The West Mine is here again. Leo nataka niwape one big, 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 very big message, my people. Let's vibe, let's raise the vibration higher, okay? Ukijihisi kama una uchovu uchovu, hebu jaribu kujichangamsha, like raise up your vibration, nigga. Okay, let's go straight to the message. Like, wewe ni binadamu, si ndio? Si ndio? Like, yeah, wewe ni mwanadamu. Nataka nikupe mfano mmoja mdogo. Ndege, hawa ndege wadogo, samaki. Je, samaki akizaliwa anafundishwa jinsi gani ya kuogelea? Muda wake ukifika, akishazaliwa ataogelea. Ndege muda wake ukifika ataruka. Basi ujue hata wewe mwanadamu, kuhusu kufanikiwa maisha, kuhusu nini, ni kwamba ni kitu ambacho kiko ndani yako, inabidi tu ukiamshe, ukikumbuke. Hebu jiulize, binadamu wa kwanza alifundishwa na nani? Basi tutasema ni malaika. Hata malaika hata wewe pia anaweza kukufundisha. Hata wewe malaika anaweza kukufundisha. So my people, nachojaribu kuambia kwamba ukijihisi kitu ukiwezi ndio hutokiweza. Kama ndege, jiulize kimfano hawa eagle, unakuta kiota chake kinakuwa kiko juu sana. Inabidi ajiachie, aruke, afungue mbawa, aruke, a take risk. So hata wewe mwanadamu inabidi utake risk. Ninachojaribu kukuambia kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kukufundisha kwamba maisha yako vipi. Lazima uya face maisha, lazima uende maisha uyaone yako vipi. Are you trying to understand me, my people? Ndege angeogopa kuruka, basi katika kiumbe ambacho akiangalia chini ni mbali, akaona daima hapa nakufa, asingeruka, asingetanua mbawa. Like tumeumbiwa, yani kila mazingira uliowekwa umeumbiwa mazingira ambayo unaweza kuyahandle, ila je, utaya face? Maisha sio magumu, ugumu uko hapa. Je, ungekuwa ndege ungeweza kuruka? Kama kutembea tu kwenye tambalale, labda kubeba zege, kupambana na maisha, leo umepata, kesho umekosa. Sijui kwa nini imekuja hii message my people, ila ruka, acha kuwaza, ruka. Simaanishi kwamba uruke bila kufikiria, hamna. Hebu fikiria kwenye maisha unataka kufanya nini, afu kifate. Yeah, sio simple. Hata huyo ndege kuna muda upepo ulikuwa unampeleka kulia, anataka kwenda kushoto, kushoto anataka kwenda kulia, ila the end of the day akamaster mchezo. Upepo ukienda hivi anajua mbawa yangu nikiweka hivi bado nitaenda napotaka mimi kwenda. Kwa kwenye maisha ukitaka ujue vitu vingi ni lazima ukutane navyo. Utasoma sana ndio, ila bila kukutana navyo kwa vitendo bro, bado. Trust me, don't trust me. It's your problem, it's not my problem. Like faith. Kwenye maisha tumeambiwa kitu ambacho kinambeba mwanadamu ni imani, eh? Yeah, basi jitazame unaamini nini, like move. Yaani nataka kuambia ni kwamba move. Ukianza kufikiria, ukifikiria, kufikiria, hautofanya, hautochukua hatua yoyote. Move. Move mpaka siku yako ya mwisho kuingia kaburini ndo ambao huwezi kusogeza mguu. Ila kama ni mzima, bro, bro, this is not a motivation video. Hii ni video ya kukukumbusha kwamba wewe ulivyoleta duniani kwamba kila kitu kuhusu dunia unakijua. Mimi ukiniambia ndege amefundishwa sijui kuruka na mama yake, mimi sitokuamini iko kitu. Alifigure it out on his own. Hata mtoto leo hii utashangaa tu amekaa amenyanyuka mwenyewe ametembea. Kwa sababu gani? Ghafla tu ametembea kwa sababu gani? Ni kitu ambacho alichoumbiwa. Kwa hata kwenye maisha usitake mtu kama wewe ni samaki eti mtu aje kufanya mbawa hivi ndio uogelee uende mbele bro. Simba umfundishe kuwinda? Eh? Nyoka umfundishe kwamba ana sumu? Chukua nyoka mfuge ndani asikutane na nyoka wenzake afu ujue kama hiyo sumu atakuwa nayo au la. I'm trying to tell you guys, like, chukua hatua ya maisha yako sasa hivi. Sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu wa kusita, ila I don't know why, ila na vibe na furaha yani sijui, ila siku hizi nimekuwa tu ni mtu mwenye furaha sana, yani ilopitiliza sometimes, like damn. Kumshukuru Mwenyezi Mungu, like yeah my people. So to move, usiogope. Yaani cha kukuambia hapa ni kwamba usiogope maisha. Chukua hatua maisha yako sasa hivi. Simama kijana. Itafika umri ambako utatamani ufanye vitu ambavyo ulikuwa unaweza kuvifanya afu ukaogopa. Ukatamani nikirudi nyuma. Chunguza watu wazima wengi wasema ningejua mimi mwanangu ningefanya hiki hiki na kile. Bro, usiwe hivyo. Fanya sasa hivi. Damn. Takwambia ongeza na chako. That's my words. But move. Okay? Move. Message ya leo ni kwamba move. I'm here to tell you to move, okay? Sagod anasema to move. Vijana to move, wazee to move. Vijana tuchukue hatua, wazee watuelekeze vijana. Kampuni nyingi sana, kuna kampuni inahitajika iwe chini ya jina lako wewe. Sasa hapo sijui uko hapo unafanya nini bro? Mimi naelekeza vitu spiritually na physically. Na message zote nazoongea ni zinagusa kote spiritually na physically, okay? Utaona tu kuna siku nazungumzia labda malaika tupo, siku hivi tupo, ila bro, amini unachotaka kuamini, acha kuambia hapa ni kwamba move. Hakuna mtu atakuja kukuelekeza maisha yako vipi. Nenda ukakutane na shida, ukajifunze, usonge mbele. That's my message. That's my message for you my people. Rise up the vibration. Yaani ukijihisi una unyonge unyonge, jichangamshe, like kinawezekana. Unaona wanajeshi wanapokuwa na morali. Yaani akiwa anaelekea vitano anapewa morali, hasira nini, akiwa anafanya kitu ule miziki na nini, ushaelewa? Jipe morali. Nigga, I know you can do it. I know you can do it. Shut up my people. It's Alan the Wise once again. I love you guys.